Mchezo ulikuwa mzuri. Kipindi cha kwanza Prisons walijitahidi kumiliki mpira kwa aina yake, walikuwa wanatumia mpira mirefu, lakini kipindi cha pili nafikiri kipindi cha pili tulikuja na sisi tukamiliki, yani kwa mbinu tulikuja tukabadilisha, tukacheza na midfield wawili, kipindi cha pili tukacheza na mmoja wawili juu, kwa wakawa na wawili ngumu tena, wakawa wanapiga mpira mirefu, lakini second ball nyingi tulikuwa na win sisi, tukajitahidi kutengeneza hadi mwishoni, tukajitahidi kwa push, tumetengeneza nafasi mbili tatu, mwishoni free kick pale ilikuwa almost goal, tumsifie goalkeeper kafanya kazi nzuri goalkeeper Prisons. Kwa hiyo Prisons alikuwa ametengeneza nafasi moja ambayo ilikuwa clear na wamepata ushindi. Kwa hiyo wapongeze kwa ushindi, lakini mechi ilikuwa ni 50-50. Yote ambayo angeweza kushinda alikuwa na deserve kwa kutoka na point tatu. Lakini ni ile ni umakini tu kipindi cha kwanza, ile nani moja kosa moja tulilolifanya, wakacheza 1-2, tukaenda kwenye nani, wakakimbilia striker akaenda akafunga, basi ndio hiyo, hamna nani waliofanya kubwa ambayo ilikuwa, ila sisi tumetengeneza nani kubwa nyingi, tumetengeneza hatari nyingi za kumalizia kuliko wao. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ndio maana nimesema hapa kwa kimbinu ilikuwa kama tumebalance. Nafikiri kuna sehemu za kuongeza, lakini siwezi kusema kuna sehemu za kuongeza, hasa sehemu ya ushambuliaji. Tunahitaji nani mshambuliaji mwingine, kama tutampata itakuwa rahisi wa kusaidiana na Dube. Lakini nafikiri sehemu zingine nyingi angalau ziko sawa.